Hii ni HMG, mada ya leo msukule. Leo tutazungumzia kuhusu msukule. Uchawi ni sanaa pana sana, kuna namna nyingi ya utekelezaji, matokeo yanayotakiwa ni kama mahesabu pia, yaani 6 jumlisha 3 sawasawa na 9, 7 jumlisha 2 sawasawa na 9, 1 kujumlisha na 8 sawasawa na 9, ama 4 jumlisha 5 sawasawa na 9. Hivyo basi ukichukuliwa msukule ukiwa pro, una njia nyingi ya kufanikisha hilo. Msukule ni mtu ambaye anahesabiwa amekufa, lakini ukweli ni kuwa mtu huyo huwa amechukuliwa na mchawi ili amtumikie katika kazi zake maalum au amtumikie katika mambo yake mengine anayoyataka. Mchawi humfanya mtu huyo awe maiti au kama kitu kinachojiendesha chenyewe kikiwa kimekufa, lakini hakijaoza wala hakiozi. Mchawi kabla hajamchukua mtu msukule hufanya mkataba maalum na jini anaitwa Bakasi ili amsaidie katika kazi hiyo, na kuna sadaka maalum ambayo hutoa kumlipa jini huyo kama malipo ya kazi yake. Huyu Bakasi ni jini anayetawala siku ya Jumamosi. Baada ya makubaliano ama kukubaliana na jini Bakasi, mchawi huchagua mtu ambaye anataka kumchukua msukule. Akishampata huenda nyumbani kwa mtu huyo kinyume nyume mpaka anafika mlango wa mbele. Anapofika mlango wa mbele hunyonya roho ya mtu anayemtaka kwa kupitia tundu ya ufunguo, na kama tundu hiyo haipo hutoboa tundu ndogo ambayo huiziba akimaliza kazi yake. Na mdau wa HMG, baada ya kuipata roho anayoitaka huitia ndani ya chupa na kuziba chupa hiyo na kuondoka nayo. Kazi hiyo hufanyika usiku wa manane kati ya saa 8 usiku na saa 9 usiku. Siku inayofuata yule mtu aliyechukuliwa roho yake huanza kuugua na ghafla hufariki dunia. Baada ya mazishi, yule mchawi huenda kaburini akiongozana na yule jini Bakasi ambaye hujigeuza kama babu kizee mwenye ndevu nyingi nyeupe ili kuchukua ule mwili wa marehemu. Wanapofika makaburini, yule jini hukaa upande wa kichwani kwa maiti na mchawi hukaa upande wa miguuni, na kila mmoja wao akifanya uchawi wake, lakini kazi kubwa ya kumtoa maiti ndani ya kaburi hufanywa na jini. Huyu jini anaitwa Bakasi ama Bakasi. Jini huyo huomba kwa bidii na kunuiza uchawi na husema maneno ya kichawi huku akimwaga juu ya kaburi majani ya mkakaya akashia. Mchawi kwa upande wake yeye husema maneno haya yafuatayo akirudia rudia: moto tombo mivi, moto tombo mivi. Maana yake ni kwamba aliye ndani ya kaburi ni wangu. Kwa nguvu za uchawi mwili hutoka kaburini bila kaburi kuchimbwa na kusimama mbele yao, na yule mchawi hukabidhiwa maiti ya huyo. Baada ya kukabidhiwa hiyo maiti, kitu cha kwanza ambacho mchawi hukifanya ni kwenda naye nyumbani na kumwosha ndugu huyo ili wasiweze kumuona. Maiti huyo asipozinduka na kuwagundua ndugu zake au kutambua nyumbani kwao, basi mchawi hujua kwamba kazi imekuwa nzuri na hupelekwa nyumbani kwa mchawi. Wakifika nyumbani, mchawi humrudishia yule maiti roho yake ambayo aliiweka ndani ya chupa na kumnywesha dawa kali ambayo itamfanya sahau kabisa maisha yake yote ya nyuma yaliyopita, na baada ya hapo maiti huyo atazinduka na kuwa msukule. Msukule ni binadamu anayeishi lakini hana uhuru na anatumiwa kama mtumwa, huku ndugu zake au jamaa zake wakijua kwamba amekufa kitambo. Uchawi huu wa kuchukua msukule ulianza miaka 500 mpaka 1500 AD huko nchini Kongo na Haiti na kuenea sehemu nyingi za dunia. Kwa maana hapa uchawi huu ulianzia huko nchini Kongo na Haiti takribani mwaka wa 500 mpaka mwaka wa 1500 AD. Hii ni elimu ya msukule.